Baada ya mama yao kuwazaa, siku ya 5 akafariki, lakini siku ya 8 kituo hiki kikawachukua, kimewalea mpaka sasa hivi.
Mkuu wa wilaya Songea Pololety Kamando Mgema amewataka Watanzania kuwasaidia watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu kwa kuwa watoto wanauhitaji mkubwa wa misaada mbalimbali na wasiwaachie walezi pekee yao jukumu la kuwalea watoto hao.
Na sisi sasa ambao Mungu ametujalia uzima, Mungu ametujalia neema, na hatimaye tunaweza kufanya kazi na kupata riziki, tunao wajibu wa kusaidia watoto hawa ambao hawana msaada. Nazungumza haya kwa sababu tumekuja timu kubwa. Natambua kila mmoja wetu anao uwezo wa kufanya kazi. Kila mmoja anapata riziki ambayo inamwezesha kuendesha maisha yake. Kila mmoja anaweza angalau kwa siku moja ndani ya mwezi kupata ziada ya siku. Kama yeye alitakiwa kutumia labda shilingi 20,000 kwa mfano, unamkuta ana shilingi 50,000 au 40,000. Kwa hiyo ile ziada ya siku ile inapaswa kupelekwa kwa wale ambao wana mahitaji zaidi. Jambo hilo limekuwa gumu kwetu sisi wanadamu. Tunasahau wenzetu ambao wana mahitaji. Tunajikumbuka sisi wenyewe pamoja na familia zetu, na tunaingiza fedha zetu wakati mwingine kwenye matumizi yasiyostahili, wakati kuna watu ambao wanahitaji.
Akimwakilisha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, ambaye katika siku hii ya Eid Mubaraka ametoa msaada kwa watoto yatima ambao wapo katika mikoa mbalimbali ya Tanzania ukiwemo mkoa wa Ruvuma. Na katika mkoa huu wa Ruvuma msaada huo umepelekwa katika kituo cha kulelea watoto yatima cha Swako ambacho kipo katika kata Mwenge Mshindo, manispaa ya Songea, mkoani Ruvuma.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuletea zawadi kwa ajili ya watoto hao wanaolelewa katika kituo hiki cha Swako. Nami nimekuja kukabidhi kwa niaba yake. Kwa hiyo zawadi ambazo ziko hapa leo kwa ajili ya watoto hawa ili na wao wafurahie pamoja na Watanzania wengine wote sikukuu hii ni pamoja na mchele kilo 60, sukari kilo 25, unga wa ngano kilo 20, maharage kilo 40, mafuta ya kupikia au mafuta ya kula lita 10 na mbuzi wawili kwa ajili ya kitoweo, sio kwa ajili ya kufuga.
Akipokea msaada huo kutoka kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Anna Mungeni, mkurugenzi msaidizi wa kituo cha kulelea watoto yatima cha Swako, ametoa shukrani kwa Waziri Mkuu na serikali ya Tanzania kwa kuwaunga mkono katika shughuli zao za kuwasaidia watoto.
Napenda kutoa shukurani nyingi kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa moyo wa upendo, na pia napenda kutoa shukurani nyingi kwa serikali nzima ya Tanzania. Asante pia kwa ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kutambua kazi ambazo tunazifanya. Kwa kweli sio kazi rahisi, ni kazi kubwa sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha neema aliyotupa kuweza kuendelea kulea hawa watoto. Na pia tunashukuru kwa serikali imekuwa ikituunga mkono, haijawahi kutuacha, imekuwa bega na bega nasi na imetuwezesha hata kufika kwa umbali huu. Kama ingekuwa sio sapoti yenu serikali, sidhani kama tungeweza kufika kwa umbali huu ambao tumefika. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sapoti yenu, hata tumeweza kuweza kuwasaidia watoto ambao kama mlivyosikia wengine wako vyuoni, wengine bado wako mashuleni, wengine pia wako makazini.
Baada ya kupokea msaada huo, baadhi ya watoto wamemshukuru Waziri Mkuu kwa msaada ambao amewapatia.
Napenda kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa kutupa leo msaada huu tuweze kuenjoy sisi hapa. Tunamshukuru sana.
Aliona vizuri Jumapili ya leo na sisi tushiriki hii Eid al-Hajj. Kwa hiyo tunamshukuru sana, Mungu ambariki sana.
Nasema asante, namshukuru Kassim Majaliwa kwa kutugea msaada huu, tunashukuru. Mungu aweze kumzidishia katika kazi zake.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mtandao wetu wa kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Endaenda na hii ni Toka Zamani TV.